Niko na shetani wa Yanga hapa akifahamika hivyo almaarufu mzee weka ahadi kwa upande wa klabu ya Yanga, ni miongoni mwa mashabiki maarufu, mashabiki kindakindaki wa Young Africans, na leo hii amekuja na slogan tofauti. Tunaweza kushuhudia samaki kama cheni ya shingoni. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa wana Yanga.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela manake ni kitambaa cha kufutia usaha. Ubaya ubwela wanadanganywa.
Mbona leo umekuja na samaki katika eneo hili?
Samaki niombe radhi bana, hao wote ndio wachezaji wa Simba, wote ni samaki, wote dagaa.
Unawashangaza wewe. Wachezaji wa timu.
Wote dagaa, Shabalala kuna nani?
Kwani leo mnacheza kwenye maji?
Ni Simba dagaa tu, wamezaliwa njiti. Wote wamechoka Simba kuisha kabisa. Sasa ndugu mwandishi habari, kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu leo tunajisevia, tunampiga 9 kwa Mkapa.
Wewe shati umeamua kuweka pembeni.
Naburudika.
Kuweka pembeni.
Hiyo unajua Yanga sasa hivi inanikuna.
Umeandika nini tena hapo?
Nimeandika hapa, nimechorachora tu hapa, nimeandika Mboto.
Mbosso ina maana gani?
Alafu nataka nitoeni salamu kwa Makoro. Makoro ananisikiliza, hii ni salamu. Kikosi cha Yanga kimeboreshwa. Huyu mtu ambaye mlikuwa mnamdharau Chama alivyoboreshwa duniani kama wa pili, wa kwanza simtaji, leo anawafunga goli 3.
Goli tatu.
Goli 3 Chama. Na Chama sipoifunga Simba leo, wataponikamata wanikate kidole changu cha shahada na serikali isingilie.
Kwa kukata kidole.
Hichi kidole ndio
Yaani wewe ni muoga wewe.
mimi sina uoga na uhakika kwamba haitakula Chama tafunga.
Kushika pale unaanza kuona.
Wana wao waliogopa wao.
Waogopa wao.
Sasa kama Kindoki alitimiza ahadi yake, mimi kwa nini asitimize ya kwangu? Chama leo asipofunga koro, naomba kidole changu cha shahada kikatwe na serikali isingilie, na mama yangu akisikia asiongee chochote. Wanavyosipo kikata na wadharau, wafa chukue kidole sema ubaya ubwela.
Angalia shetani usitoke ndani.
Na uhakika Simba hawezi
Akiba maneno.
Huyu namuona huyu haribika kisaikolojia.
Okay, bwana, una neno lipi la kumwambia shetani kwa haya
Baada kwa leo leo karibu vizuri sana. Kuna kitu kitabu hichi.
Hicha.
Nikacha kuanzia wapi? Hapa hapa hapa. Mkitoe kabisa. Kuna kitu kisibia hotelini Chama sipofanyaje? Asiwezi simu na kitu kisibio. Sasa ndugu mwandishi habari, huyu kalewa harufu ya samaki. Kalewa harufu unaona? Huyu ndio hata nusu samaki. Kwa nini alikuwa njaa? Kwanza ngoja. Kula kwanza kitumbua hapo. Alafu na vile endelee. Chukua ile kitumbua kula kwanza. Kula kwanza, maana unaona wana njaa. Hata tuongee tulia. Kula kitumbua kwanza.
Hii inaonyesha kwa mimi ndio shetani. Yanga kidogo.
Kula kwanza shibe.
Alafu tunapokea.
Kula kwanza. Sasa kushakula mshibe sasa hivi. Ndio nakwambia sasa. Hii Simba sio Simba huyu. Huyo chama namsema wewe, kwetu alikuwa ni mtoto wetu. Tunamjua kulia vipi pale kucheza Simba. Haya matumaini hayo. Leo tumeagiza zije ambulance 300 kwa ajili yenu. Nyinyi ambao mna matumaini kwamba Yanga itafunga Simba kwa akili yenu ya kuvukia barabara.
Mtazamo wako unaoona wewe leo ngapi ndani anakufa hapa?
Yaani leo amekosekana hawa wazee. Tumeonea huruma kwa sababu tunaanza. Tusasitue watu. Waje usije kukimbia. Goli mbili bila. Chuma mbili na kula.
Bashiri nani anafunga?
Leo kama Kumbe Hernandez.
Mapambo.
Namuona kwenye line.
Barua.
Barua.
Kefa.
Barua.
Toke hapa.
Barua atumie kidogo. Ampishe mwenyewe. Anaitwa Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Hii mashine hatari sana.
SGR.
Mashine hatari sana inamheshimu sana huyo mtu.
Wanaambia leo mnao 5G utasoma.
Ndio nakwambia hawa wanaweza matumaini. Na wategemea hawalipati.
Mimi nilikuwa naomba tumsikie kidogo bwana Kefa akitoa neno kwa yale ambayo mmeweza kuyazungumza. Kefa, kwanza habari za muda huu na karibu Benjamin Mkapa, wananchi wanakutazama sasa hivi kupitia Kapaka TV. Ungependa kusikia neno kutoka kwako?
Bwana, sikutaka kuzungumza sana kwa sababu hii TV naiamini na naipenda. Nataka nimsifie kidogo huyu shabiki wa Simba. Huyu ndio shabiki mwenye akili kuliko mashabiki wote wa Simba. Yaani chukua Kisugu mweke kwenye blender, chukua mchele wako nyuma mweke kwenye blender, chukua jibi 64 mweke kwenye blender, wasage, alafu zeni ndio unapata huyu bwana. Kwa tafsiri hii
Nini chenye ameongea mpaka umeweza kusema?
Nimefurahi kwamba ndio shabiki namba moja wa Simba ambaye kila mechi ya Simba lazima afike, na ndio shabiki wa klabu ya Simba ambaye amekataa kuvaa jezi ya Sanga, akiwa na maana Yeye hapa hataki leo mazishi ya leo ahusike nayo.
Namba si
Hii inaitwaje? Hii inaitwa nini? Sunderland. Yeye amesema sanda. Ndio maana mashabiki wa Simba wamekataa kuvaa jezi za sanda, wakiwa na maana hakuna mtu anayetaka kifo. Kuvaa sanda ni kujichulia kifo. Yote kwa yote kaka, tuachane na hayo. Tumeongea sana, tumezungumza sana kwa kipindi kirefu. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Mchaka mchaka chinja. Leo hapa Lupaso, na nataka nizungumze leo na energy kubwa. Nimetunza energy kwa sababu ya saa 3 na saa 3 kasoro. Leo nimetunza energy, ninaenda kuhutubia taifa, naenda kuzungumza speech ya kwenda kumwapati Mama Samia. Ndio maana leo saa 1 za kwanza asubuhi, hii ndio ligi ya kwanza zote nazikimbia kwa sababu naenda kutoa naenda kufanya nini lecture. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hapa nipo na Mwarabu mweusi, hapa nipo na mzee wa Simba. Hawa wote Simba nishasema kaka, Simba ni tawi la Yanga, Simba ni tawi la Yanga. Nikitaka goli 5 napata, nikitaka kuwafunga nje ndani napata.
Kama mke yani ukihitaji chochote unapata.
Matawi ya Yanga ni Singida Black Stars, Africa Sport Club ya Tanga, Simba Sport Club, hayo yote ni matawi ya Yanga. Mimi nikitaka pointi 5, pointi 3 kwa Simba napata. Nikitaka goli 5 napata. Nikitaka nje ndani napata. Ndio maana nasema hivi leo kaka, hapo leo tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya 8 8 na Aucho amezaliwa tarehe 8. Leo zile zisipofungwa nasema hivi, zisipofungwa goli 8 navua na miwani, maana msemo kasema alikuwa na miwani.
Anacheza pale pale katikati.
Hawezi, nasema hivi, ile huyu ndio utopolo wenyewe. Nasema hivi leo hapo, maana msemo kama alivaa miwani sio yeye. Kaka, nakuahidi Simba Sport Club nisipompiga goli 8 naacha kushabikia Yanga, naacha kushabikia Yanga.
Baada ya mchezo nataka nikutafute.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia kwanza. Na aibu mbele ya mashabiki wa Simba, mbele ya Madevu, mbele ya Mwarabu, mbele ya jamaa. Leo kama Yanga, klabu ya Yanga tuna MVP, tuna Pacome, tuna Maxi, tuna Chama, Mwamba Lusaka, tuna Dube, Prince Dube. Ndugu zangu, nisipopiga goli 8 nahamia Simba Sport Club.
Ngoja.
Anasema naahidi mbele ya wadau kwamba atupiga goli 8 leo mbele kwamba goli 8.
Kapaka TV.
Na sasa mimi swali yangu ni moja tu, asipotupiga goli 8 leo tarehe 8 jukumu yake tufanye nini? Achague mwenyewe. Leo tarehe 8, leo tarehe 8 mwezi wa 8 nisipompiga Simba goli 8 nahamia Simba Sport Club. Nazungumza ndugu zangu, andaeni jezi za Simba. Leo nisipompanga goli 8 mimi na rasmi nahamia Simba Sport Club.
Andaa jezi Sio mbaya Saa 10 dakika 11 mpaka saa 3 huyu tunamsilimisha na kuwa Msimba.
Andaa jezi. Mazima. Nimeshaahidi. Nimeshaisha.
Okay, shika kutafuta baada ya. Okay, unawaambia nini?
Mimi hayo maneno.
Goli nane tusipigane fika 8. Ajua kaambia kubali kwanza. Sio
8 nasema hivi. Leo Simba Sport Club nisipomkanga goli 8 kwa timu yetu jinsi ilivyo, sawa, mimi nahamia Simba Sport Club. Nahamia upande wao.
Inatosha. Bwana, naomba muweze kufunga hili ambalo yameweza kuzungumzwa mengi hapa na kuelekea katika mchezo husika. Nini unawaambia mashabiki wa Simba pamoja na mchezo kwa ujumla?
Cha kwanza wana Simba wote watambue kwamba usajili wa mwaka huu tajiri kaingia mwenyewe sokoni, kaenda kuwachukua wachezaji. Kwa kuna kitu kimoja, hakuna kitu nilichoshukuru kwa viongozi wana Simba, yani viongozi wa Simba, cha kwanza kututolea yule Chama. Hivyo tulivyosikia hivyo, ile jambo mimi nilifurahi, nilimshukuru Mwenyezi Mungu, Chama alikuwa anatulingia wana Simba, wale alikuwa anachokitaka yeye, basi sisi ndio alikuwa atupeleke kama remote. Kwa hiyo viongozi walikaa wakaangalia Chama wamemtoa, basi
Neno lako kwa mashabiki na uongozi kwa ujumla.
Naam.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Mimi neno langu la mwisho la kwanza, nawashukuru viongozi kwa kutusajilia Simba yetu, Simba ya vijana, sio timu ya wazee, wachezaji wa ambao wa miaka 50. Kwa hiyo nawashukuru viongozi, leo wanakuja kutuonyesha hapa vijana bana, mpira linachezwa hivi.
Ndugu yangu Mwarabu, tumwashukuru viongozi, lakini kwa heshima ya pekee sisi kama wanasimba tuungane hivi, tukae hivi, sisi kama wanasimba tuseme hivi, asante bosi wetu Mo Dewji kwa kurudi ndani ya Simba miguu yote. 1 2 3. Okay. Asante bosi wetu Mo Dewji kwa
Bora.